Sasa Msigwa akashaondoka, tumebakia Yanga, ndio bwana Vice?
Eh, kabisa.
Kwa kipekee kabisa najua makamu wangu wa rais atakwenda kuzungumza baadaye, lakini kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wa billahi najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri anayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira wa miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa, na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. E bwana, tulitua usiku labda kukutana na mzigo ukapokea utuambii kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na Msigwa. Mama hana mpunga utatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka saa hizi, Vice. Wameshashuka tayari hapa, najua wanafuatilia saa hizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii imeongezeka finali. Sasa finali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama anatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo, sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo, lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100. Mechi za fainali tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani anakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao na anawatazama waweka motisha, wanangu kafanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama feli tu baiskeli huwezi kununuliwa. Pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi 5,000 kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Sisi kama Young Africans tuchukue fursa hii sasa kutangaza viingilio wa mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF.
Tutaanza na tiketi zetu za Royal ambazo mara nyingi mmekuwa mkisikia tukitangaza tiketi za Royal ambazo ndani yake kumekuwa na package tofauti tofauti. Wananunua zile tiketi, wanapata nafasi ya kupata jezi, wanapata usafiri escort kutoka hoteli ambayo inachaguliwa kuja uwanjani, lakini pia wanapata nafasi ya kupata wanasema chakula kwenye ule muda wa mchezo. Sasa hii tiketi ya Royal kwa kuwapa tu exclusive, hawa watu wetu wameshapata jezi nyingi sana za Yanga, jezi za nyumbani, jezi za kimataifa washapata sana. Kitu pekee ambacho hawana zile jezi za ubingwa ambazo mliona hapa namba 29, mabingwa mara 29. Jezi zile zipo chache sana. Kwa hiyo hawa watu wa Royal package yao itakuwa na ile jezi ya ubingwa ambayo Young Africans walivaa kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi. Kwa hiyo tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. Tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. VIPA, na hapa ieleweki ndugu yangu, VIPA tunategemea kuwa na ugeni mkubwa sana, ugeni mkubwa mno, kwa sababu hii mechi ni mechi ambayo sisi tunawakilisha Tanzania, East Africa, Afrika ya Kati, Magharibi huko na kusini mwa Afrika. Sisi Yanga Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tutawakilisha watu wote hapa. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni mkubwa sana. Kuzungumza haya maana yangu ni kwamba tiketi ya VIPA kwa wale ambao wenyewe ni ma VIPA hazitakiwi kuchelewa, zitaisha mapema, ukosi wa kumlaumu. Hii tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPB, tiketi ya VIPB itauzwa shilingi 30,000. VIPA 100,000 kwa upekee wake. Na hii VIPA kitu ambacho kitaongezeka safari hii, ile accommodation ya msosi ambao wanaipata Royal na wewe VIPA safari hii utakula. Umeelewa? Yaani kuna accommodation imeongezeka hapo kwenye watu wa VIPA. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 15,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPA ni shilingi 100,000. Hivi ndio viingilio vya kuiona Young Africans, vya kuona mchezo wa hatua ya fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Nimewambia mchezo utapigwa siku ya Jumapili hapa Benjamin Mkapa, mahala ambako tunaufanya mkutano huu wa kwanza wa kihistoria nchini kwetu hapa. Huu mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni Young Africans inshallah siku ya Jumapili tutashuka hapa kwa Lupaso kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Uspa. Nafikiri kwa wenye viingilio tumemaliza. Ehe. Sasa tunakuja kwenye slogan, kauli mbiu. Na waambia ukweli kabisa, katika mechi tumepata shida kutafuta kauli mbiu ni mchezo huu. Tumepata shida kwanza, excitement ya watu ilikuwa juu sana. Kila mtu anazungumza la kwake, ile excitement ya finali, kila mtu amezungumza la kwake. Na mimi wa kipekee kabisa nikatumia mtandao wangu wa Instagram sasa tutengeneze ile fans engagement, tushirikishe na mashabiki wetu. Hii pengine itakuwa historia kwa shabiki wa Young Africans, mwanachama wetu au Mtanzania, akatoa kauli mbiu ya kutupeleka kwenye hatua ya fainali. Tukatoa fursa kwa wanachama wetu, bwana sasa semeni. Pale zilikuja kauli mbiu zaidi ya 6,000 vice. Zaidi ya 6,000 watu wapendekeza slogan. Lakini uongozi wa kutana ukapitia na tukasema kwa sababu ya upekee wa mchezo huu, na huu ni mchezo ambao unamuhusisha mchezaji kuandika historia yake, Kwa maana ya kuingia kwenye vitabu va kihistoria vya kuutwaa ubingwa wa CAF Confederation. Tunao wachezaji wengi kwenye squad yetu hawajawahi kubeba ubingwa wa Afrika. Lakini pia inahusisha viongozi wa Young Africans. Hii klabu ina miaka zaidi ya 80. Huu ndio mwaka wa kwanza tumefika fainali ya kombe la Afrika. Viongozi wetu wana hamu majina yao yaingie kwenye rekodi, wabaki na hizi medali kwa muda mrefu. Lakini pia mashabiki wetu, leo wakati nakuja nimekutana na mzee mmoja amenisimamisha, akaniambia, kijana wangu, kama utapata tiketi yoyote, mimi sina uwezo wa kupata hii tiketi. Kama tiketi uwezo wowote nisaidie nije nione. Ni mzee kuliko umri wake sana, miaka 70 anaelekea huko. Maana yake ni kwamba katika umri wake wote huu ambao ameishi duniani akiisupport Yanga, hakuwahi kupata bahati ya kushuhudia fainali ya Afrika kwa macho yake akiitazama. Kwa sababu nafahamu viingilio, nikaingia mfukoni nikampa kwa mzee viingilio, tangaza viingilio leo hii, kanunue tiketi uje ushuhudie na wewe. Maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga pia wanataka kuwa sehemu ya historia hii. Taifa letu la Tanzania pia linataka kuwa sehemu ya historia. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania ikachukua ubingwa wa Afrika. Tumekaribia Young Africans. Mara ya mwisho timu ya Tanzania kukaribia ni mwaka 1993. Ukipiga hesabu hapo ni miaka 30 imepita. Ina maana taifa hili limesubiri kwa miaka 30 kupata timu nyingine inayokwenda fainali kutafuta kombe la Afrika. Ni muda mrefu. Maana yake mahesabu hapo shekhe, kwa sisi tuliokuwa humu ndani ambao wamezidi miaka 30 wachache sana. Wengine sio tulikuwa tujazaliwa labda. Kwa hiyo kuna watu wamesubiri miaka 30 kuona fainali nyingine ikichezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Taifa letu pia limesubiri sana kushuhudia mchezo wa fainali na kuona timu ikichukua ubingwa. Lakini sasa sio tu Vice Tanzania. Ndugu zetu wa Kenya, Burundi, Uganda, wao pia wanatuambia bwana, hii Afrika Mashariki hii nyie ndio watetezi wetu. Watu tukajitumatumua, lakini fainali pale panakuwa pagumu kubeba ubingwa. Maana yake hii mechi dhidi ya timu kutoka kaskazini mwa Afrika, kutoka Algeria, kuna watu wanaamini hii mechi itakuwa ngumu, kwa sababu mara nyingi timu za kaskazini ndio zina dominant michuano ya Afrika. Sasa tukasema kwa nini iwe wao peke yao? Kwa nini isiwe sisi? Yaani kwa nini isiwe sisi safari hii Young Africans, Tanzania na Afrika Mashariki tukabeba ubingwa wa Afrika hapa ukabakia? Kwa hiyo kauli mbiu tuliokuja nao ni why not us? Kwa nini sio sisi? Sisi Yanga, sisi wa Tanzania na sisi wana Afrika Mashariki. Kwa nini sio sisi? Opportunity imekuja karibu kabisa. Kwa nini sio sisi? Tutawaambia kina Kibwana, tutawaambia kina Dickson Job, kwa nini sio nyie? Yaani kwa nini tusubiri miaka mingine mingi mbele? Kwa nini isiwe nyie? Si ndio bwana? Tutamwambia pia na viongozi wetu, mmeingia toka mmeenda madarakani, mmefanya kazi nzuri, timu imekwenda hatua ya fainali. Kwa nini msiwe nyie mnaokwenda kuandika historia ya kuleta ubingwa wa Afrika kwenye klabu yetu ya Young Africans? Kwa nini asiwe rais wetu Samia akawa rais wa kwanza kuupata ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi yetu? Kwa nini? Kwa hiyo tujibue swali hilo, tukasema hii inatosha kabisa kuwa kauli mbiu yetu kwa kwenye mchezo dhidi ya Usma. Why not us? Kwa nini sio sisi? Sasa ukishajiuliza hivyo, chi unamalizia pale. Tunakutana wapi? Kwa Mkapa. Yaani mahala pa wewe kumaliza shauku yako, hamu yako ni hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo why not us? Tukutane wapi? Benjamin Mkapa. Hapa ndiko mahala ambako shauku yetu, maswali yetu yatakwenda kujibiwa siku ya Jumapili saa 10 jioni. Hapa ndiko mahala ambako wachezaji wetu watakwenda kuandika historia zao. Na guys, tuwe wa kweli. Sisi Young Africans tuko proud mno Na performance ya timu yetu kwenye viwanja vya ugenini, lakini ukweli unabakia pale pale, lazima ufanye kazi kubwa kwenye uwanja wako wa nyumbani. Yaani hii rekodi tunajivunia nayo, lakini sio rekodi ambayo tunasema eti tufanye vibaya nyumbani tutashinda ugenini. Haiwezi kuja kila siku ikawa hivyo. Lazima kama Watanzania tubebane, twende Benjamin Mkapa hapa siku ya Jumapili, wote tujae hapa. Hii timu iweke historia, na hiyo historia inaanza kwa kushinda mchezo wa nyumbani. Juzi mmeona Vice Mamelodi sikafanya vizuri away kule, kapata suluhu, tena suluhu yenyewe wako pungufu, haja kafia kwake. Maana yake usipotumia vizuri uwanja wa nyumbani, possibility za wewe kutoboa ni ndogo mno. Hata hii Yanga mnaiona hii, percentage zake za mechi za nyumbani sasa hivi tunafanya vizuri pia. Kwenye group zetu tumeshinda yote nyumbani, zote tumeshinda. Zote tulishinda. Zote. Robo kapata suluhu yule bwana, huyu Msauzi ukamkanda hapa. Ndio maana hata ratio ukitafuta si kushinda nyumbani pia tunafanya vizuri. Sasa huu ndio mchezo wa kilele ambao tunahitajika sisi wote tuje. Hili swali ambalo watu wengi wanajiuliza, tuje tulijibu sisi Young Africa, tuje tulijibu sisi wa Tanzania. Ubingwa wa Afrika ubakie kwenye ardhi hii. Tukiwa tunazungumza utawala wa nchi za kaskazini mwa Afrika kwenye mpira wa Afrika, ifike mahali tuwaambie hey, kuna Yanga. Jamani, kuna Tanzania ilishawahi kuchukua ubingwa mbele yenu. Na hili linawezekana kabisa tukiwa wamoja. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatufuatilia kupitia Azam TV na Yanga TV, slogan yetu Young Africans ni why not us, tukutane Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Vice President azungumze sasa mipango ya Young Africans, mipango ya uongozi kuelekea kwenye huu mchezo. Bwana Vice, nimekumbushwa hapa. Nimekumbushwa jambo la msingi kweli kweli hapa. Naona nilighafilika hapa. Bwana, kwenye viingilio pale mzunguko tumesema ni shilingi 5,000. VIPC ni shilingi 15,000, B ni shilingi 30,000, A ni shilingi 100,000, lakini Royal, tena watu wa Royal wana Mungu kweli, walikuwa wanataka nisahau eti. Royal ni shilingi 200,000. Tiketi za Royal ni shilingi 200,000. VIP A ndio 100,000. Nilighafilika pale kwenye laki na hamsini, ni 200,000. Hii laki na hamsini hii ilikuwa ni hela ambayo tunaichukua michezo iliyopita, nusu finali, robo huko. Hapa finali Royal ni shilingi 200,000. Na tumekwambia tunakuongezea pia jezi ya uchampioni ambayo hutaipata popote pale. Yaani wewe ni ya kwako hiyo peke yako. Utaivaa wewe peke yako, tukienda Mbeya itakuwa ya kwako hiyo. Kwa hiyo wekeni sawa hapo, Royal ni shilingi 200,000, VIP A 100,000, VIP B 30,000, C 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kabla Vice sijakupa mic, ndugu zangu, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa tiketi 5,000. Na kaka yetu Msigwa hapa amesema milango iko wazi kwa viongozi wengine, makampuni, mataasisi ambayo yako tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kununua tiketi kuhakikisha Benjamin Mkapa inajaa na Watanzania wanakuja kushuhudia historia siku ya Jumapili. Taratibu za kuona uongozi wa Young Africans ziko wazi, tutatangaza pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa kampuni yoyote, kiongozi yoyote ambaye anataka kumsupport rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kununua tiketi, atafuata utaratibu. Tiketi tukizipata, na ninaamini inshallah kama rais kaanza 5,000, maana yake tukijipiga piga vice hapo kwa siku mbili tu, na sisi kampuni itakayonunua tutaisema. Kwa hiyo ambao ununua tutakusema vile vile. Tutakusema. Tunataka ile siku mbili hizi tumwambie Mama Samia Mkapa imeshajaa, bado Watanzania tukuja kuingia kupata burudani. Kwa hiyo na mimi niwaombe viongozi wengine wa kiserikali, makampuni, mataasisi mbalimbali jitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, Watanzania wapate Nafasi ya kuja kuishuhudia mechi ya kihistoria Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Vice President, karibu sana. Wana Yanga wanataka kusikia sasa.